Tisha ninavyosema, na hiyo ndiyo kuingia kwenye Uislamu. Maneno ya kuingia kwenye Uislamu, kama umewahi kusoma Biblia, yanapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 17 aya nambari 3. Kwa Kiswahili yanatamkwa, na uzima wa milele ndiyo huu, wa kujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu uliyemtuma. Sasa hayo maneno utayatamka Kiarabu na utayatamka Kiswahili na utaweka jina la mtume wa zama hizi na aliyepita tayari ushakuwa Muislamu. Tumeelewana vizuri? Haya, kwa hiyo ni wa 20 huyo anaongezeka, watu 20 wanajiunga katika Uislamu. Kongamano la kwanza kabisa la nasha na dua ya Fathul Jasad katika jiji la Mwanza, huku tukienda spidi kuelezea madhara ya ushoga, ubasha na mahusiano ya jinsia moja, hatari na madhara yake. Ndiyo maana tutakuwepo hapa kwa siku kadhaa. Tuseme inshallah. Haya, nifuatisheni ninavyosema. Semeni a'udhu
A'udhu
billahi mina shaitani rajim, bismi
billahi mina shaitani rajim. Bismi lahi
lahi rahmani
rahmani rahim.
rahim, ashhadu
Ashhadu
an la
alla
ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammada
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi,
na kutamka kwa ulimi,
hapana mola
hapana mola
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu.
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu.
Na nakiri ya kwamba
Na nakiri ya kwamba Muhammad
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu au Isa
na Yesu au Isa mtume ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo tayari mmeshaingia katika Uislamu. Kunja ngumi Waislamu, kunja ngumi, hata kama si Muislamu, kunja ngumi, kohoa kidogo, tikisa hewani, tikisa, ongeza sauti, kohoa vizuri, takbir!
Allahu Akbar.
Bado. Kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena, takbir!
Allahu Akbar.
Hapana, sauti sijaridhika, kuna kundi limetegea. Kina baba kunja ngumi, kina baba, nataka nione nani bingwa. Kila anayejiona mwanamme kunja ngumi, kohoa kidogo, ongeza besi, rekebisha besi, tema tena, kohoa tena, takbir!
Allahu Akbar.
Haya, ngoja nione. Kina mama, mimi niko upande wenu japo mimi sio mwanamke. Kunja ngumi, kohoa kidogo, tikisa kidogo, tikisa tena, kohoa kidogo, takbir! Hiyo nimeielewa, mmeshinda. Upande wa kina mama tumeshinda japo mimi mwanamume. Haya, sasa ni muda wa kuchagua majina. Tunaanza mtu wa kwanza kule. Ni vizuri kubadili jina, lakini sio lazima, ieleweke. Ni bora zaidi kubadili jina, lakini sio lazima. Ukipenda kubadili jina ni bora zaidi, kwa sababu unaweka utambulisho mpya. Mama yangu, wewe binafsi kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Dokta muulize, nitakusaidia.
Asante. Haya, muulize sasa dini yake.
Dini yako
Jina yangu Neema
Dini
gani? Dini.
Mlokole.
Alikuwa mlokole.
Mlokole, alikuwa mlokole wa kanisa la Pentecost Assemblies of God ama Assemblies of God, moja ya makanisa yaliyoanzishwa mwaka 1938. Assemblies of God imeanzishwa 1938 Michigan, Marekani, katika General Meeting Protestant. Ni dhehebu la sasa zaidi kuliko umri wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere kazaliwa 22, ulokole umeanzishwa 38. Asante. Unachagua jina gani?
Unachagua jina gani?
Rehema.
Rehema.
Rehma, Rahma.
Takbir. Mpe anayefuata watatu. Watatu. Ulikuwa unaitwa nani?
Vanessa
Vanessa. Ulikuwa unasali kanisa gani?
Malokole.
Mlokole. Unachagua dini gani? Jina gani? Naam? Bado hujapata jina? Au nikuchagulie? Chagua jina zuri. Chagua unalolipenda.
Jina langu tu naipenda.
Jina gani? Unataka uendelee kubaki Vanessa, sio?
Ndio.
Haikukatazi, bado unabaki kuwa Muislamu, utabaki kuwa Vanessa. Karibu sana katika Uislamu. Mpe anayefuata. Kuingia katika Uislamu na kuwa mcha Mungu sio jini, jina. Jina unaweza kuwa nalo lolote na ukajikuta unafanya ya ovyo. Mama unayefuata wanne, unaitwa nani kabla ya kuwa Muislamu?
Naitwa Happiness.
Happiness. Ulikuwa mtu wa dini gani?
Nilikuwa Mkristo
Wa dhehebu gani mwanangu?
Mroma.
Roman Catholic, RC, Roman Catholic. Ukisikia Catholic maana yake ni mira, na Roman maana yake ni mji. Roman Catholic ni mira za Kirumi. Asante. Unachagua jina gani?
Nachagua jina la kuitwa Amina.
Amina. Takbir. Binti yangu wa pili, mashallah, we mwanangu wa pili. Na mke wangu pia anaitwa Amina mmoja. Alhamdulillah. Na mshenga alikuwa Sheikh Saidi Zuberi wakati naenda kuoa mke wa tatu. Mama na wewe
Mimi nilikuwa na nani?
unaitwa nani?
Suzana.
Nani?
Suzana.
Sogeza sauti mdomoni.
Suzana.
Suzana. Dini yako?
Nilikuwa na sali ya AC Makongoro hapo.
AC Mako, nini?
AC Makongoro, AC Makongoro.
AC.
AC Makongoro.
AC.
AC Makongoro.
AIC, African Inland Church 1722. John Husi ndio mwanzilishi wake. Karibu sana katika Uislamu. Unachagua jina gani?
Nilikuwa naitwa Suzana lakini sasa mtaniita Ashura.
Ongeza sauti kidogo. Nani?
Ashura.
Unataka jina gani?
Ashura.
Ashura. Takbir. Mwenyezi Mungu akujalie Ashura. Alafu kesho ndo mwezi mosi, eh? Kesho si ndo mwezi mosi Ashura. Mashaallah. Mpe anayefuata. Ulikuwa unaitwa nani kabla ya kusilimu?
Nilikuwa naitwa Diana.
Diana. Dini gani?
Mkristo.
Wa kanisa la umesahau?
Mroma.
Roman Catholic. Karibu katika Uislamu. Unachagua jina gani?
Farida.
Karibu Farida kutoka Diana. Takbir. Anayefuata, wewe jina lako nani?
Ana.
Ana. Una miaka mingapi?
6.
6. Huyu anabadili jina tu kwa sababu yeye hana haki ya kusilimu. Yeye tayari ni Muislamu. Sababu yeye hapo angekufa ni Muislamu, hata wangempanda msalaba, angekwenda peponi tu. Ana, unachagua jina gani mwanangu? Eh? Anamuuliza mama. Nani?
Hawa.
Hawa. Takbir. Mama wa viumbe, mke wa Nabii Allahi Adam, mmoja wa wanawake wazuri kabisa walioumbwa na Mwenyezi Mungu duniani. Allahu Akbar. Anayefuata, jina lako?
Hamisa.
Hamisa.
Ndio.
Ndio unalochagua, ndo la zamani?
La kwangu lilopewa na mama na baba. Sasa niliacha kidogo kama nimeenda kwa walokole. Lakini sasa hivi nataka kurudi kwenye Uislamu.
Takbir. Yeye alikuwa Hamisa, wazazi wake walimpa hilo jina, lakini aliamua kuwa mlokole. Sasa anarudi katika dini yake. Asante, karibu sana mama. Mpe anayefuata jina, si unabaki hilo la Hamisa? Asante. Unayefuata jina la zamani?
Nilikuwa naitwa Florida.
Florida. Dini
AIC.
AIC. Kanisa Amini, kanisa AIC. Jina jipya?
Sasa hivi nitaitwa Usna.
Husna. Takbir. Anayefuata?
Nilikuwa naitwa Anastasia.
Anastasia. Kanisa Msabato, Seventh Day Adventist Church limeanzishwa 1954 Michigan, Marekani, na mtu anaitwa Ellen Gabriel White aliyekuwa Muorthodoksi, akapata ajali ya punda, akavunjika pua, akapoteza shoo, akaamua kuwa mlokole au akaamua kuwa mtawa, akaanzisha kanisa la Sabato.
Sabato.
Unachagua jina gani?
Latifa.
Latifa. Takbir. Asante sana Latifa, binti yangu pia. Anayefuata jina la zamani?
Maria.
Maria. Unatoka kanisa gani?
Msabato.
Msabato. Wale wale nimeshataja limeanzishwa mwaka gani? 1954, 1845, samahani, limeanzishwa mwaka 1845. Kanisa la Sabato limeanzishwa 1845 Michigan, Marekani. Unachagua jina gani?
Bi Maria.
Bi Mariam. Takbir. Huyo pia binti yangu, na mimi na majina mabinti mazuri mazuri. Mariam pia binti yangu, Latifa binti yangu, Amina binti yangu, na wasubiri wengine watajwe. Baba unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa John
John. Kanisa?
RC
RC, Roman Catholic. Jina la sasa?
Rajab Yahya.
Rajab Yahya. Takbir. Anayefuata?
Naitwa Mashauri.
Mashauri. Kanisa?
Sina kanisa.
Ukuwa na kanisa, ulikuwa mpagani.
Ndiyo.
Asante. Karibu katika Uislamu. Unachagua jina gani Mashaka, au unabaki na hilo hilo?
Shehe, naomba unichagulie.
Unataka nikuchagulie?
Naam.
Utaitwa Suleimani kama mie. Asante sana. Mpe kushoto kwako. Unaitwa nani?
Michael.
Michael. Kanisa gani?
AICT.
ACT. We zamani, we una umri gani?
12.
Ha?
Na miaka 12.
Una miaka 12. Unachagua jina gani?
Ibrahim.
Ibrahimu. We ume takbir. Mtoto wangu pia Ibrahim. Sasa hivi anasoma kidato cha 3 Sony Islamic. Mpe anayefuata.
Mimi naitwa Omari.
Omari. Aha.
Jina langu linabaki vile vile tu.
Inabaki hivyo hivyo. Ilikuwaje Omari?
Babu ndo aliniita, nilikuwa Muislamu ila mama alikuwa mlokole.
Kwa hiyo kafuata dini ya mama, sasa unarudi kwenye dini ya baba. Karibu sana Omari. Mpe anayefuata.
Asante.
Naam. Jina?
Mimi naitwa Masinde Makongo.
Masinde Makongo.
Makongo.
We Msukuma mtani wangu eh?
Mimi Mjita.
Mjita, mashallah. Asante. Ni wale wale watani wangu eh? Jina la ulikuwa dini gani?
Mimi nilikuwa nasali AIC lakini toka mwaka 2000 nikaacha kusali mpaka leo hii sijawahi kwenda.
AIC, African Inland Church. Asante. Unachagua jina gani?
Sasa majina ndo sijajua vizuri ya Uislamu.
Hujajua. Unataka kubaki na hilo Masinde?
Nichagulie, nataka nijulikane kabisa mimi ni Muislamu.
Ubadilike kabisa, ujulikane wewe ni Muislamu, na kuchagulia jina la mjukuu wa Mtume ambaye pia ni mwanangu Hassan.
Hassan.
Ndio.
Hassan.
Umelipenda?
Ni zuri.
Asante. Takbir. Mpe anayefuata. Na wewe ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Richard.
Richard. Richard, wewe ulikuwa mtu wa kanisa gani?
PIG.
Nini?
PIG.
TIG.
P P P P G PAG.
Eh? TIG.
PAG waloko.
PIG, Pentecost Assemblies of God. Sawa sawa. 1938. Aha, unachagua jina gani?
Bakari.
Bakari. Abu Bakar. Anaitwa Abu Bakar, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayefuata
Kwa majina naitwa Hasani Mohamed.
nani? Ndio. Hasani Mohamed, imekuwaje?
Mimi nilikuwa Muislamu.
Sogeza maiki tukusikie.
Muislamu ila nilienda upande wa pili kwa sababu ya matatizo.
Alienda upande wa pili kwa sababu ya matatizo ya kuumwa.
Ndio.
Uliumwa ukaenda ukaombewa ndo kartadi.
Nikaombewa, nikaona hamna chochote kinachoendelea, nimeamua nirudi kwenye dini yangu.
Takbir! Ulikuwa unaumwa nini?
Ni matatizo mengi yanayonisumbua.
Sasa naomba nikuambie, taasisi ya Islaah Islamic Foundation Ikishirikiana na Abu Jadawi, utakaa mikononi mwetu kwa tiba kwa gharama zote mpaka utakapopona. Mimi nitagharamia hata ikibidi milioni 10.
Inshallah.
Sawa?
Asante.
Kuanzia leo, huyu umemwona huyu? Simama Sheikh. Huyu umemwona huyu? Kituoni kwake ndio utapata huduma na mimi nitatoa pesa itakayohitaji. Hata akisema milioni 10 mimi nitalipa.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Mpe anayefuata. Jina?
Nilikuwa naitwa Baraka.
Baraka.
Yeah.
Kanisa?
Ya ICT Makongoro.
Asante sana. Unachagua jina gani?
Hussein.
Hussein. Takbir. Mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hussein na Hassan au wajukuu wa Mtume. Mashaallah. Kuna mwingine? Yupo? Jina?
Nilikuwa naitwa Freddy.
Ulikuwa unaitwa Freddy. Kanisa?
GPCC. GPCC.
UPCC.
GPCC.
JPCC. Hilo jipi hata silijui. Linaitwa nini kirefu chake? Leo makanisa mapya, sio katika yale 100 niliyosoma, hilo alipo. Unachagua jina gani?
Yasri.
Nani?
Yasri.
Yasin. Takbir. Takbir.